Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize anakuambia ni bata juu ya bata. Harmonize anakuambia ni bata juu ya bata. Na hapa tunavyozungumza yupo sehemu moja hivi, yupo sehemu moja inaitwa yupo sehemu moja hapa, wacha ni kuangalizie, inaitwa Venice Beach. Moja kati ya video mbalimbali ambazo kaweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story huko, zinaonesha akiwa Venice Beach akiwa na enjoy yeye pamoja na timu yake nzima. Anakwambia maisha ya usingo ni matamu sana, maisha ya usingo ni matamu, maisha ya usingo ni mazuri, yana raha na anasema kwamba ukipata bahati ya kuwa single basi mshukuru sana Mwenyezi Mungu. So Harmonize kiukweli anafurahia sana maisha yake ya usingo. Labda alipokuwa kwenye mahusiano aliona hakuna chochote ambacho ana gain tofauti na labda yeye watu kumgain. Unajua zile kwamba hakuna chochote ambacho alikuwa anakipata zaidi tu ya watu walikuwa wanapata kitu kutoka kwake. So akaona okay, wacha tu niwe single, huenda mapenzi sijaumbiwa mimi. Najua wacha niwe single kwa sababu huenda mapenzi asijaumbiwa mimi. So Harmonize kaposti video nyingi nyingi kweli kweli kwenye akaunti yake ya Instagram zikionyesha akiwa na enjoy na marafiki zake, timu yake, Konde Gang wenyewe, wapiga picha, manager wa nani, wanakula maisha, wanakula bata. Maisha ndo haya haya mafupi kiukweli kweli. So tuangalie jamani hapo video.
God of video, Legad, Leo Konga boy, number one, number eight.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia comment za watu ni nyingi kweli kweli, ambapo huyu hapa anasema kwamba single people president, kwamba bwana Harmonize ndo rais wa masingle people. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kiukweli huyu jamaa bangi inamfanya awe crazy. Anasema kwamba ni namba moja hapa Tanzania kwa showing off. Mwingine pia akaja akasema kwamba our president Igwe Igwe, kwa sababu kwamba unajua nini mshua, anasema enjoy life ukiwa mwenyewe, afu safi tu, achana na wasioelewa, achana na wasioeleweka, maana hawawezi kukuelewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukipata nafasi ya kuwa single usichezee. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kabisa, sasa kwamba please tell him to love me, I will not betray her. I will not betray her, him. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba tupo nyuma yake, kwa sababu kwamba it hurt a lot. Mwingine akaja akasema kwamba even Akothee was a single, so don't give up. So hapa anasema hata Akothee pia alishawahi kuwa single, so hakuna ku give up. Huyu akaja akasema kwamba eneo lenyewe hata halina mvuto, lipo kama hospitali ya Bugando, kitengo cha Monchwali. Huyu akaja akasema kaa huone wivu tu, kwa sababu kwamba kajifunze Kiswahili kwanza, nonsense, na hauwezi achieve. Mwingine akaja akasema wivu huwai haujawahi kuacha mtu mwenye makasiriko, kwa sababu kwamba alafu mwanaume da tafuta hela isee ukale bata Dubai, kwa sababu kwamba huo sio wivu. Harmonize yuko na dalili zote za ushamba na ulimbukeni mwingi. Akaja akasema jamani, mpumzisheni kaka wa watu, kwa sababu kwamba huu ni wivu mkubwa sana wa hali ya juu. Mwingine akaja akasema kwamba ajifunze kuandika kwanza. Huyu mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba kaka, sisi ndugu zako wa Chitoholi bado hatujui vizuri Kiingereza. Akaja akasema mtaelewa taratibu, kijana wenu anawawakilisha vyema duniani. Eti ndugu zako wa Chitoholi Bado hatujui vizuri Kiingereza. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo Kajala Masanja angelikuwepo ungekuwa anakula hela zako pamoja na ungekuwa unakula hela zako pamoja na yeye. Anasema tena kwa kumbembeleza. Da. Mwingine akaja akasema yule kwa pua kwa pua atauza hadi lini? Umri wake ushaenda bado anajifanya mtoto mdogo. Yaani roho inamuuma hapo, acha kabisa. So watu wanaona kama Kajala Masanja roho yake inamuuma akimuona Harmonize anakula bata kiasi hicho alafu peke yake, au sio? Mwingine pia akaja akasema kwamba yani anakula hela za Makonda alafu Makonda anambembeleza. Mwingine pia akaja akasema kwamba kweli akili hauna wewe. Sasa kwamba unaandika mafumbo na misamiati na vijembe kutwa kazi unayo. Anasema mbona uso wako umekushuka? Wanaona sijui ni mashabiki wa Kajala Masanja wamekuja kutetea. Kwa sababu kwamba Jeshi for life, much love, straight away from Uganda. Mwingine pia akaja akasema kwamba wa Kampala, kwa sababu kwamba si Masaka, kwa sababu kwamba Rukaya kwenye mishikaki kule. Akaja akasema bora kuwa single kuliko kuwa na yule bibi Kajala Masanja. Akaja mwingine akaja akasema kwamba watu lakini mna wivu. Sasa kwamba yule bibi alikuwa kwa Harmonize ili amfirisi na kile kitoto chake. Mwingine pia akaja akasema sema sometimes usingo una enjoy sana da. Mwingine akaja akasema kwamba andika Kiswahili. Mwingine akaja akasema usiwe na mawazo hivi utapata wa kuendana naye. Akaja akasema kwamba asal okay. Mwingine akaja akasema kwamba kashaanza kuugua uchizi na usingo wake huo. Akaja mwingine akaja akasema kwamba nimeamini kitengo cha joto kinategemeana na mfuko wako. Anasema kuna watu lina tutandika kinyama. Mwingine pia akaja akasema kwamba mzee wa content every day hupoi baba. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine akaja akasema kwamba ukichimama nchale ukikaa nchale. Kwamba bwana Makonde ni chale, asili yao ni chale. Akisimama chale, akikaa ni chale. Hata anasema hata hizo tattoo pia wa Makonde alikuwa anachora toka zamani, kutoboa toboa hivyo masikio, mapua, manini. Wa Makonde pia walikuwa wanatoboa toka zamani. So asili Harmonize anakuambia anaishi kwenye asili, lakini tuseme asili yake ni ya kisasa zaidi. Noma kweli.